Tika mmetoa ngao ya jamii ambayo mlipoteza Tanga kwenye mikojo ya penalti dhidi ya watani wenu.
Ndio. Ndio.
Furaha ikoje kuelekea msimu unaokuja 2024 2025?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo timu yetu imecheza. Kikubwa kabisa ambacho tunaweza kuzungumza, timu ya Azam ni nzuri. Na sasa hivi leo ukiangalia mchezo wa leo ni kwamba timu mbili zimekutana ambazo zinawakilisha kwenye klabu bingwa ya Afrika. Na timu yetu Yanga Afrika ni timu ambayo kwa kweli imejipanga vizuri. Na Mungu inshallah, licha ya kombe hili ambalo tumelipata sasa hivi, lakini tuna mategemeo makubwa zaidi ya kuchukua klabu bingwa na pia ubingwa wa nchi yetu ya Tanzania.
Mlitetemeka kidogo baada ya Fei kuscore.
Of course ni mchezo, kwa sababu mchezo Fei amefunga goli zuri. Ni mchezaji mzuri ambaye siku zote tunaweza kumwamini kwamba ni mchezaji mzuri, lakini bado uwepo wa wachezaji wetu ambao wako mahili wametulia, na baada ya hapo umecheza mpira mzuri, umeona pasi zimepigwa zaidi ya magoli mawili matatu umepata, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Chama dakika 15 leo katoa assist.
Chama kama tulivyokuwa tumemuomba au kumchukua kutoka kwenye timu ya Simba, ni mchezaji mzuri ambaye ana akili, anajua ni timu gani ambayo anacheza nayo wenye uwezo. Kwa hiyo pale ambapo amefika sasa hivi ni mahali pake, na nikwambie kitu kimoja ambacho Chama anacho, licha kwamba watu wengi wanamuona labda iko slow kidogo, lakini Chama ni mchezaji ambaye ana akili, anajua ni wapi napeleka mpira, napokea vipi, na kabla hajapata mpira, nikipata mpira nampelekea nani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana akili kubwa sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kupata mchezaji kama Chama.
Dakika 15 anatendea haki anazopewa na Mwalimu Gamondi.
Yes. Of course unajua mchezaji hata akipewa dakika 10, mchezaji ambaye anajua hata akipewa dakika 5 ana uwezo wa kubadilisha mchezo. Mchezaji ambaye anajua, kwa sababu yeye amepewa majukumu ya kucheza dakika 5, 10, 15 mpaka 20, kwa maana ana uwezo wa kusoma ule mchezo, anawaangalia wale wapinzani wanacheza vipi, na baadaye anakuja kubadilisha yale matokeo ambayo yapo kwenye uwanja.
Performance ya Prince Mpumelelo Dube leo kawaadhibu waajili wake wa zamani Azam FC.
Dube ni mchezaji mzuri, hakuna mtu ambaye anaweza kusema huyu mchezaji mbaya. Hata juzi baada ya mechi yetu na wachezaji wa Simba, mimi binafsi kama mimi nilimwangalia jinsi anavyocheza, kwa sababu mimi najua mpira, amecheza vizuri, lakini kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wako mastriker wapo, na jinsi ambavyo anacheza yeye kutoa nafasi, ana uwezo wa kucreate mpira akauchukua na kutoa pasi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri leo, hata siku nyingine bado tuna matumaini kwamba anaweza kucheza mpira mzuri
Pengo la Mayele limezibwa kiasi chake.
kabisa kwa asilimia 98.9. Yeah.
Kwa kikosi hichi klabu bingwa barani Afrika tunaleta nyumbani.
Kabisa kabisa. Yaani tunatumaini kwa asilimia kama 88.8 tuna asilimia nyingi ambazo kwa kweli tunaweza kucheza mpira, kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu ina ushirikiano. Naona licha ya wachezaji mmoja mmoja kuona kwamba wana uwezo wa kucheza mpira fulani, lakini kila mmoja unayemwona ana uwezo. Mwalimu ni kiasi tu kuunganisha ile timu, lakini klabu bingwa kama Afrika tuna uwezo kabisa kuchukua klabu bingwa.
Mmeanza kama slogan yenu, mlianza na Toyota, mmekuja ngao ya jamii, kinachofuata hapo mbele?
Kinachofuata mbele sasa hivi ni ubingwa, Yanga Afrika bingwa. Yeah, Yanga Afrika bingwa.
Mbona mapema sasa ushuhudiko mbele?
Kama ulivyosikia watu wa Kigoma walivyosema kwamba Yanga bingwa, basi mimi nikupa ushauri huo kwamba Yanga bingwa Tanzania.
Okay, shukrani.
Asante sana.